Basi somo letu la leo linasema manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza kwa habari ya manung'uniko. Mwambie jirani yako manung'uniko. Manung'uniko. Manung'uniko ni nini? Manung'uniko ni hali ya kulalamika baada ya kukutana na hali ngumu au ile hali asiyoipenda mtu. Bwana Yesu asifiwe. Manung'uniko ni hali ya kulalamika baada ya kukutana na hali ngumu au asiyoipenda mtu. Wangapi wanapenda hali ngumu? Najua hakuna mtu ambaye anapenda hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hichi cha Kutoka kiliandikwa na Musa na kiliandikwa kwa kusudi la kuonyesha jinsi ambavyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na historia inaonyesha kwamba wana wa Israeli walikaa utumwani takriban miaka 430. Na baadaye Mungu akaona, akamchagua Musa ili akafanyeje? Akawaokoe wana wa Israeli, akawatoe katika ile mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutoka Misri, wana wa Israeli wakafika mahali wakakutana na bahari ya Shamu. Walipokutana na bahari ya Shamu wakaanza kunung'unika. Wakaanza kumlalamikia Musa. Kwa nini umetutoa Misri? Kwa nini usingetuacha tufe kule? Kwa nini umetuleta tufie hapa? Wakaanza kumnung'unikia Musa. Kwa nini umetuleta mahali hapa? Manung'uniko yakaanza. Manung'uniko sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Musa baada ya kuletewa manung'uniko, Musa akamlilia Bwana. Musa akaenda mbele za Mungu, akamwomba Mungu kwamba afanye nini ili waweze kutoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akamwelekeza, akampa maelekezo Musa kwamba chukua hiyo fimbo yako unyooshe juu ya bahari, na njia ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na manung'uniko ya wana wa Israeli yakakoma pale. Wakaacha kunung'unika tena, wakavuka salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuishia hapo tu. Walipoendelea na safari, wakakutana tena na kipindi kigumu. Wakakutana tena na wakati mgumu. Katika hichi kitabu ambacho mstari huu ambao tumesoma katika hii sura ya 17, wakakutana na wakati mgumu, walikosa maji. Wakaanza kumlalamikia Musa tena. Wakaleta manung'uniko kwa Musa kwamba kwa nini unataka tufe na kiu? Unataka tufe hapa na watoto wetu? Unataka tufe hapa na wanyama wetu? Wakaleta manung'uniko, wakaendelea kumlalamikia Musa, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Lakini Musa akaenda mbele za Mungu, akamlilia Bwana, naye Bwana akamjibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ujumbe wangu wa leo unasema manung'uniko. Wapendwa, kuna wakati tunapitia katika wakati mgumu, tunapitia katika changamoto, tunanung'unika, tunalalamika. Kwa nini? Kwa nini? Tunakosa namna ya kufanya. Tutoke vipi katika hiyo hali? Tunakutana na changamoto, tunakutana na hali ngumu, tunaanza kulalamika badala ya kuanza kufikiria nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kulalamika. Hatupaswi kuruhusu malalamiko yawe juu yetu. Tutaenda kuangalia hatua mbili za kushinda manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo hatua mbili ambazo tutaenda kuziangalia namna ya kushinda manung'uniko. Kama unaandika hatua ya kwanza, andika kwamba kumwomba Mungu. Ili tuweze kushinda haya manung'uniko, hatua ya kwanza tunapaswa kumwomba Mungu. Ukisoma katika hiyo 17 mstari wa 4 inasema, Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Akamlilia Bwana. Ina maana akamuomba Mungu kwamba nifanye nini. Alipokutana na changamoto ile ya wana wa Israeli wakimlalamikia, wakimnung'unikia kwamba mbona umetuleta mahali hapa? Mbona Umetuleta mahali hapa ili tufe, umetuleta mahali hapa ili tufe na kiu. Yeye hatua ya kwanza alienda mbele za Mungu akamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokutana na changamoto, hatua ya kwanza tunapaswa kwenda mbele za Mungu na kumweleza shida zetu, kwamba Mungu tufanye nini ili tuweze kutoka mahali hapa, kwamba Mungu tufanye nini ili tuweze kushinda hili jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu tufanye nini ili tuweze kushinda hii changamoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Musa alienda mbele za Mungu akaanza kumlilia Bwana kwamba Bwana, nifanye nini juu ya watu wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kulalamika. Unapokutana na changamoto, haupaswi kuanza kumwelezea jirani yako kwamba mbona mimi nakutana na changamoto kama hii, mbona napitia wakati huu, mbona hivi na hivi na hivi, kila siku nakutana na changamoto moja mbili tatu. Haupaswi kumweleza jirani yako hiyo changamoto yako. Hatua ya kwanza unapaswa kwenda mbele za Mungu na kwenda kumshirikisha hilo hitaji lako na kwenda kumshirikisha hiyo changamoto yako, kwa sababu unaweza ukaenda kumweleza mtu, mwisho wa siku akakutangaza, mwisho wa siku akakusema vibaya, na hata asipokusema vibaya hata kusaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kwenda mbele za Mungu na kumweleza shida yako kwamba Mungu, napitia moja mbili tatu. Sisi si ni watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na tuna haki mbele za Mungu ya kumweleza shida zetu.